إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا بعض العلماء أن التقوى ألا يراك مولاك حيث نهاك وألا يفقدك مولاك حيث أمرك. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza kwa sababu ya wingi wake na umuhimu wake, lakini pia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Radhi za maswahaba pia tuzitake kwa wingi kwa maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi kuzidi kumwomba Allah atupe ithbat, atupe kauli iliyokuwa thabit fil hayati dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika iman, leo tutakuwa tukiongelea jambo ambalo ni muhimu, umuhimu wa Muislamu, umuhimu wa mu'min kupambana kwa hali yoyote ile kusoma dini yake. Muislamu kupambana kujua Allah tabaraka wa taala, kupambana kujua dini yake kiujumla wake, lakini kujua mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maarifatul abdi rabbahu wa maarifatul abdi dinahu wa maarifatul abdi nabiyahu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, wanasema wana wa chuoni, katika ibada ambazo ni kubwa kabisa ni kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu, tena ilmu sharia, elimu ya kisheria ambayo imekusanya vitu vingi sana, lakini hapa ametaja vitu vitatu. Elimu ya mu'min au mja kutambua Mola wake Allah ni nani. Elimu ya muumini au Muislamu kujua dini yake kwamba Uislamu ni nini, na elimu ya kujua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wake ni nani, aliishi vipi, ana sifa gani, ili na sisi tuweze kujipamba nazo hizo sifa. Uzan katika iman anasema al-ilmu shari', elimu ya sheria, elimu ya dini, fa'lam annahu min sababi arrizqi, tambua kwamba kwanza ni sababu ya kupata riziki. Licha ya kwamba unapata maarifa ya kuendesha ibada zako, kujua Mola wako, kupata thawabu, lakini unapojilazimisha na elimu hii ya sheria, anasema ni sababu kubwa ya kupata riziki kiwepesi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na leo hii tutaanza kuona watu wawili kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wawili ambao wote walikuwa ni vijana na walikuwa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja wao akawa yeye anaenda kutafuta riziki, kwa maana ya kasbi riziki, anafanya kazi ili apate pesa, apate riziki, anahudumia pale nyumbani. Na mmoja akawa yeye kazi yake kubwa ni kuhudhuria madaris ilmi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa yule ambaye anakwenda kutafuta riziki, pesa, siku moja akamshtaki ndugu yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ewe Mtume wa Allah, hakika mimi ndugu yangu hataki kufanya kazi. Yeye akiamka asubuhi anaswali, anapumzika kidogo, akimaliza anaenda kutafuta elimu, si mwenye kufanya amali yoyote. Mimi ndo nahangaika tu, mimi ndiyo ninayejua kila kitu cha hapo nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina ya kumumunya maneno au kuichukulia kwamba hilo jambo ni dogo, akajua hiyo kesi ni kubwa sana. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile alipopokea kesi hiyo, angalia kesi hiyo hiyo leo katika mazingira yetu tunaipokea vipi? Kama leo hii mtu aliyesoma dini anaonekana ni mtu wa hali ya chini mno, anaonekana ni mtu ambaye hana hadhi, kipindi hichi cha kwetu inakuwa vipi? Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndugu mpaka anaenda kwa Mtume, maana ameshaona mambo ya dini pengine si muhimu, kujua dini pengine kunapoteza muda, kama tunavyoambiwa leo leo kabisa katika zama zetu. Unasoma dini uwe nani? Mwisho utaajiriwa wapi? Utakuwa unalipwa shilingi ngapi? Kazi yako ni ipi? Haya maswali wanaulizwa vijana wengi wanaosoma dini na ambao hawana subira, wamekuwa wakikatishwa tamaa kwa namna hiyo na wakiacha kabisa masomo kwa sababu hizo. Tena wengine akitolea mfano, angalia ustadhi fulani, nataka uwe kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, huenda hata wewe riziki zako wewe unayetoka kwenda kutafuta pesa na mambo mengine ya kidunia, huenda riziki zako wewe ni kupitia huyo ndugu yako. Huyo ndugu yako anapokuja katika madaris alilmi sharia kusoma dini yake, kutokana na ubora wa elimu ya dini na fadhila za elimu ya dini, basi wewe kupitia yeye riziki zako zinakuwa zepesi. Ndio maana ukienda kule na wewe unafanikiwa, unaleta chakula nyumbani. Majibu mazuri mepesi.
Sasa Waislamu, majibu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha tushiru ilaina, yanaashiria nini kwetu sisi? Majibu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaashiria kuwa kwanza, jambo la kusoma dini si kudhalilika, bali ni utukufu. Kwa mjibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din. Subhanallah. Na yule ambaye Allah anampendea yeye kheri, khairan nakra, sio maarifa, kwa hiyo inakuwa imejumuisha. Na yule ambaye Allah anampendea yeye kheri katika dunia yake, atakapokuwa kwenye kaburi lake, lakini pia atakapokuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwenye sehemu zote hizo tatu ambazo ndo sehemu za mwanadamu na lazima apite kwenye sehemu hizo, basi Allah akikutakia kheri unapokuwa katika maisha ya namna hizo tatu, Allah akikutakia kheri wewe, anachokifanya ni nini? Allah ni kufahamisha katika dini. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema Uthman ibn Affan kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wa na'rifu au wa na'lam anna al-ilma au anna al-Qur'ana min ilmi ash-shar'i wa hiya awwal shay min al-ilm. Uthman ibn Affan anasimulia, anasema nimemsikia kwa sikio langu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mbora wenu nyinyi ni yule ambaye amesoma Qur'an na akaifundisha. Amesoma Qur'an kwa kuhifadhi, kwa kuifanyia kazi, ikamuathiri yeye msomaji, lakini pia na akawasaidia wenzake kujua ilmu ya Qur'an. Hii ni hadithi ya pili tunaisoma hapa. Hadithi ya kwanza tumeona yule ambaye Allah anampendea yeye kheri. Na kheri ni nini? Kheri ni afya njema, kheri ni amani, kheri ni riziki, kheri ni kuona wenzako ambao unawapenda hapo katika hali nzuri. Hiyo ndio kheri, na zingine ambazo hatujazitaja hapa. Sasa yule ambaye Allah amempendea kheri zote hizo, bila kusahau kheri kubwa siku ya Kiyama, kumuingiza katika janna, kumuepusha na adhabu kali ya moto, basi mtu huyo ni ambaye ana maneno kwenye kifua chake, maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo hii wale ambao wamejipamba na dini, wanajipamba na kusoma dini yao, wanaonekana ni madhalili tena wakubwa sana mbele ya wenzao. Ndugu zangu katika iman, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilolifahamisha katika maneno haya kumjibu huyu ilikuwa ni hilo kwamba mtu anayesoma dini apotezi kitu, bali huyo ni bora zaidi, huyo ni bora zaidi. Na katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akieleza mbora wenu nyinyi ni mwenye, alipokuwa akielezea kuhusu kuswali hapa, kuswalisha uimamu, akasema awaswalishe yule ambaye anawazidi nyinyi ya elimu ya dini, sio kuwazidi kuhifadhi juzu nyingi, la, yule ambaye anajua ufahamu kwa upana mkubwa wa dini. Ikionekana kwamba kuna watu wanastawiana, wanalingana, basi angalia ambaye aliyewatangulia kusilimu kuingia kwenye dini. Kila hatua Mtume amekuwa akijibu, anawazidi hichi, anawazidi hichi. Basi mpaka Mtume akaenda akasema anayejua tafsiri, anayejua hadithi zaidi, anayejua fiqh kwa swala iko upande zaidi wa fiqh na ufahamu. Yote hiyo ni kuonesha nini? Fadhila za elimu. Ndugu zangu katika iman, katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifakharisha na akasema nimepewa mambo manane, nimepewa mambo manane mimi Muhammad, hakuna aliyepewa kabla yangu katika manabii na mitume. Miongoni mwa hayo Mtume akataja akasema nimepewa Qur'ani maneno ni mafupi, yanaonekana machache, hata zile aya zake, lakini nimepewa upana wa ufahamu katika maneno hayo. Yaani unaweza ukasomewa aya ni fupi, mfano inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe Muhammad tumekupa khairi nyingi, ukatafsiri kwa namna hiyo na ndio tafsiri sahihi. Lakini kuna anasema Mtume, ukija kudadavua hii aya au aya kama hizi, unakuta kuna elimu kubwa ndani ya aya moja. Kwa hiyo pia umma huu umepewa elimu kubwa kuliko nyumati nyingi zote zilizopita. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyosema kwamba mtu kuonekana anasoma dini, anahudhuria madaris, si kwamba anapoteza muda kama tunavyoambiwa sasa hivi. Wewe utakufa maskini wewe, kila muda wewe kusoma tu haumalizi hivi. Lakini kwa hakika kule kusoma kunavutia au kunavuta riziki kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamjibu huyu, wanachuoni wakaendelea kudadavua maneno yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema miongoni mwa jambo lingine Mtume alilokusudia kabisa kubwa tena kwa uweledi mkubwa, na hilo ni katika mambo ya muhimu ya kuzingatia katika kutafsiri maneno haya ya Mtume akimjibu huyu, ni kwamba jamani, watu wanaochangia anayesoma dini hawajapoteza lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaani wewe Muislamu kumsaidia kijana anayesoma dini, hela zako, ushauri wako, kama ni chakula chako, kama ni mavazi, kanzu lako umempa, hujapoteza chochote, bali mbadala wake siku ya Kiyama, baada ya kuona yale malipo utakayolipwa kutokana na jambo hilo la kumsaidia duniani yule aliyekuwa akisoma dini ya Allah, utajuta na kusema ya laitani, laiti mimi ningetoa hata zaidi ya hichi, kutokana na malipo kuyaona ni makubwa. Kama ilivyokuja katika kisa cha sahaba mmoja ambaye kipindi amekutwa na umauti, kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja amekutwa na umauti au sakaratul mauti, pale anakaribia kutoka roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagiza baadhi ya maswahaba, nendeni mwambie aseme la ilaha illa Allah huyo kabla hajafariki, kwani hadithi inasema qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Na katika maneno mengine Mtume anasema man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa maswahaba walipomwendea yule bwana sahaba mwenzao kumwambia tumeagizwa na Mtume kwamba wewe usiongee chochote, sema la ilaha illa Allah, peponi moja kwa moja. Yule mtu akawa anasema lau kana jadida, sema la ilaha illa Allah, yeye anasema maneno haya lau kana jadida. Wakarudia wakambembeleza sana, yeye akawa anarudia hivyo hivyo lau kana jadida. Wakarudisha majibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika mtu anayesema tumwambie aseme maneno kadhaa, yeye anasema maneno mengine. Mtume akasema basi muacheni. Yule mtu akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahudhuria mazishi yake, na baada ya msiba kuisha, maswahaba kama kawaida yao kufuatilia mambo haya ya dini muda mrefu sana na kuyaheshimu, hawakunyamazia jambo hilo. Wakamfuata wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, vipi yule sahaba ambaye alifariki akisema maneno kadhaa, wakati wewe ulituagiza tuseme au tumwambie maneno aseme maneno kadhaa? Mtume akasema, akawahadithia kisa kifupi kizito. Akamwambia yule bwana ana habari nzito. Yule bwana kwenye maisha yake aliwahi kutoa nguo kumpa mtu kama sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ile nguo aliyempa mwenzake ilikuwa ni nguo ambayo tayari iliwahi kutumika, aliwahi kuivaa, baadaye akamgawia mtu ile nguo. Sasa ile nguo Aliitoa kwa ajili ya kutaraji radhi na malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa wakati sakra malakul maut anamzongazonga pale kutoa roho na nini, ni kwamba anaonyeshwa sasa yale malipo ya lile jambo alilolifanya. Ameonyeshwa malipo huyo ya nguo ya zamani kumpa mwenzake, ameona malipo ni makubwa. Kwa hiyo sasa akawa analaumu, ndo akawa anasema pale laukana jadida, analaumu laiti hiyo nguo ingalikuwa ni mpya, kwamba kama ni mwenzangu nilimpa nguo ambayo nimewahi kuitumia, lakini malipo ni makubwa kiasi hichi. Akawa anajiuliza sasa, je, ingekuwa hiyo nguo nimetoa dukani nimkabidhi mpya kabisa? Na hapa tunapata faida kabla ya kuendelea. Faida nyingine tunaipata hapa hapa kwamba ile hadithi ya Mtume inayosema atakayekuwa na yeyote atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi, haiweki mlango, haifungi mlango moja kwa moja kwamba asiyetamka maneno hayo sio mtu wa peponi. Unaweza ukatamka maneno mengine na ukaingia peponi, kama tulivyoona huyu, tunavyoona huyu sahaba anasema lau kana jadida, na anaingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, kumsaidia mtu anayesoma dini, aidha ukampa chakula, aidha ukamlipia ada, aidha ukamnunulia kitabu, aidha kanzu, vyovyote vile, au ukajua maisha yake kiujumla wake, basi wewe mbele ya Allah ni mtu mwenye hadhi kubwa sana, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kula riba, kutangaza riba na kushawishi watu katika hiyo riba, wote dhambi ni moja. Mwenye kunywa pombe, kuibeba, kuitengeneza, wote dhambi ni moja. Na tunasema upande wa ilmu hapa, mwenye kusoma, mwenye kusomeshwa, mwenye kuchangia hiyo ilmu, wote wapo katika kheri ndugu zangu katika imani. Wote wapo katika kheri ndugu zangu katika imani. Na hawa wana fadhila kubwa kama Mtume alivyotaja kwenye hadithi mbalimbali, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jamani, mtu anayesoma dini anaombewa dua na kila kiumbe. Mtume alienda mbali mpaka akasema hata samaki wa baharini, hata majani, hata wanyama, wote wanamwombea mtu anayesoma dini au ambaye tayari amesoma dini anafundisha hiyo dini. Sasa utaona hapa kumbe kusoma dini si udhalili bali ni utukufu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayependa dunia basi ajilazimishe na dini, na anayependa akhira kadhalika ajilazimishe na dini. Yaani wewe ukitaka dunia uipate isikutese. Maana tukisema dunia unaweza ukanioji kwamba mbona watu waliosoma dini hawana hivi na hivi. Kinachokusudiwa nini? Utulivu katika dunia hii, ukapata ukarizika, ukashukuru, ukaenda kuoa, ukaoa, ukapata mke mwema, ukapata mtoto mwema, ukapata rafiki ambaye sio wa kukuudhi wewe, sio wa kukugeuka wewe, bali ni wa kukupa taawan katika kupata radhi za Allah kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia jilazimishe na dini. Lakini Mtume anasema katika hadithi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Subhanallah. Kumbe miongoni mwa faida kubwa pia za mtu kutafuta ilmu ya dini ni kupata njia nyepesi ya kuingia peponi. Mtume anasema atakayeshika njia, atakayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya kutafuta elimu ya kumjua Allah, kujua dini kiujumla wake, kujua Muhammad ni nani, basi naye Allah kwenye njia yake ya peponi atamfanyia wepesi, atamfanyia wepesi. Ndugu zangu katika imani, fadhila na ubora na umuhimu wa kusoma dini ni mkubwa sana, na ujira wake anaujua Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema kila herufi moja unayoisoma ni thawabu 10. Sasa tujalie kwa siku wewe umepata karatasi moja tu kwa shekhe wako, umekaa katika darsa amekusomesha karatasi moja, Tena pengine kwa ulimi wako kuwa mzito, ile karatasi au ile sehemu ambayo mmefundishana, ustadhi akawa anairudia rudia, rudia hapa bado, hapa bado, rudia hata mara 7. Sheikh mwingine anakuambia rudia hata mara 21, anakuwa na zile witri zile, rudia mara 1 au mara 3 au mara 7 au mara 21. Kila ukirudia thawabu si kwamba haziandikwi, la, kwa kuwa umerudia thawabu zinazidi kuandikwa. Kuna unavuna mabilioni ya thawabu. Wasomaji sasa wako wapi? Wasomaji wako wapi? Lakini anasema alilmu yuftahu abwab al-amal al-halal. Unapokuwa unasoma dini au umesoma dini, ni kitu ambacho kitakufanya wewe kufungulia milango ya kufanya halali. Utakapojua dini ukajua Allah anaamrisha hili na anakataza hili, basi kuna mambo utoyafanya wewe kwa sababu ni haramu. Kilichokufahamisha ni nini Muislamu? Kilichokufahamisha ni ile elimu kwamba ala, kumbe hapa iwe hivi, kumbe njia hii ndio sahihi, kumbe iwe hivi. Kwa hiyo unapokuwa umesoma kuna vitu utaepuka vibaya, lakini kuna vya halali vingi utaviendea kwa pupa, kwa hirs, kwa ikhlas, kwa husnu an-niyya, nia iliyokuwa thabiti kabisa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachokusukuma kufanya kitu fulani ambacho ni cha kupatia wewe thawabu. Kuna kitu kinachokusukuma wewe kuacha dhambi kwa sababu umeshafahamu wewe. Umeshafahamu wewe. Na wanachuoni wengine wanasema anayefanya dhambi anajua na anayefanya dhambi ajui ni watu wawili tofauti. Japo anayefanya dhambi anajua kuna dhambi anaongezewa, kwa nini afanye makusudi ya kuwa ameshajua hapo. Lakini sasa huyu ana faida nyingine moja kwamba kesho na kesho kutwa hizi aya, hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaweza kumkumbusha kwamba ala, hivi wewe hukuwahi kusoma kitu fulani? Nilisoma. Si unakijua na kifahamu vizuri tu, kwa nini ulifanya dhambi? Hebu tubia. Kwa hiyo kumbe ile elimu ikakukumbusha wewe kumkumbuka na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ambaye anafanya dhambi afahamu chochote, yeye atazidi kufanya dhambi akijua ndio jambo jema. Kwa sababu gani? Hakuna nyuma kitu cha kumsukuma aache hilo dhambi. Kwa hiyo kuna dhambi mara mbili, kwa nini ufanye? Unafahamu. Lakini kinyume chake kwamba zile aya Allah akiamua basi zinakuwa zinakusaidia na kukumbusha wewe kwamba hakika wewe umekosea, hebu rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, nikikaribia kumaliza na kuruhusu an-niqash au maswali, tuangalie kidogo hii ilmu. Ukitaka uifaidi kuisoma au kuanza kuisoma ungali bado mtoto mdogo. Kama tunavyofahamu Waislamu, hii mada kwanza ni pana sana, ni kubwa mno, muda hautoshi. Na kama tunavyoelewa kwamba elimu yetu ya dini hususan kwa sisi ambao ni Waswahili, hatujui Kiarabu, si lugha yetu, ni vizuri zaidi tukianza kusoma dini hii, tukaianza tukiwa wadogo, kuna vitu tutavipata zaidi kuliko tukisoma dini hii tukiwa wakubwa. Kama tulivyoona mama yake na Muadh ibn Jabal, kipindi swahaba huyu Muadh ibn Jabal, swahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana miaka 8, alishikwa mkono na mama yake akamwambia nakupeleka kwa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, nakupeleka kwa Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, ukaanze kupata maarifa sasa. Na akamwomba Mtume, naomba ukae na huyu mtoto wangu, mfundishe maarifa, mfundishe dunia ni nini, lakini zaidi ajue Mola wake. Katika maswahaba waliosoma wadogo pia ni huyu sahaba Anas ibn Malik. Sasa na sisi leo tumekuwa tukikosa vitu vingi kwa sababu ya nini? Ya utu uzima wetu. Kuna vitu wakati akili bado inafanya kazi tuanze kuvisoma vinavyohusiana na dini yetu. Sasa mtu ana miaka 40 50 ndo anaenda kusoma, hatukatai. Kwa sababu Saidina Abubakari alisoma mkubwa, akina Khadija wamesoma wakubwa, lakini walikuwa na sababu. Sisi leo tuna sababu ambazo sio, pengine hazina mashiko makubwa sana, yani hazizingatiwi.
Lakini unapoanza kusoma dini ungali bado mdogo, unafaidi, kuna vitu unavifaidi. Anasema, anauliza swali, je, alilmu shar'i fi sighari afdal, hivi kusoma dini ungali bado mdogo ni bora? Anasema naam, ndiyo kabisa, ni bora zaidi. Talabu alilmu shar'i fi sighari afdal, kutafuta elimu ya dini ungali bado mdogo ni bora zaidi. Walau mazayan kathira, na ina faida, ina faida nyingi sana. Waqad ashara alulama ila dhalika, subhanallah. Na kwa hakika hata maulama wa Kiislamu wamelizungumzia kwa kuliashiria jambo hilo na kulidadavua kidogo. Wa in lam yurid nassan sarihan min alquran au alhadith bilafz, hata kama hakuna aya au hadithi iliyokuja, hakuna aya au hadithi iliyokuja ikionyesha kwamba ni lazima msome dini yenu mkiwa bado wadogo, lakini maulama wamekuwa wakitoa faida za kusoma ungali bado mdogo. Fi sighar afdal lakin aladillati tuayidahu. Naona anasema isipokuwa kuna aya nyingine zimekuja kuyapa nguvu haya maneno. Yaani hakuna aya moja kwa moja kwamba aya hii inazungumzia tu, yani kwa umaalum ni haswa kwamba usome dini ukiwa mdogo, lakini anasema zimekuja aya na baadhi ya hadithi kuashiria jambo hilo na kuipa nguvu. Anasema al-adillatu wal maani al-Qur'an al-Karim. Tukianza na Qur'ani, anasema qala Allah ta'ala ay Yahya alayhi salatu wassalam wa atainahu al-hukma sabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akizungumzia Nabii Yahya juu yake amani, katika surati Maryam aya nambari 12 anasema wa atainahu al-hukma sabiyya, na kwa hakika tulimpa hukumu Yahya, tulimfundisha ilmu aliyakuwa bado ni mtoto mdogo kitandani. Swabia, bado mtoto mdogo sana, bado mtoto mdogo sana. Lakini pia anasema ay a'tahu Allahu al-fahma wal-ilma wa huwa saghir, ay alimpa elimu na ufahamu na elimu kwa ujumla wake aliyakuwa bado mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Kichwa bado kinakuwa kikifanya kazi, hajaanza kuchanganya mambo. Sasa hakuna raha kama hiyo, ndugu zangu Waislamu. Mtoto bado miaka 10, miaka 8, 15 kuelekea 15 hapo, miaka 6 kuelekea 15, akawa umri huu miaka hii 8 6, yeye anasoma dini yake, baadaye anakuwa kawi, mtu mwenye nguvu. Na mmeona hapa kuna watu baadhi hawajui kutoa hata salamu, hawajui kutawadha, hawajui kutawadha. Tena kuna mwingine mmoja aliwahi kumuuliza kakaangu, akasema hivi, shekhe anaitwa Sheikh Musa, kwamba hivi janaba ni nini? Huyo mtu anayeuliza swali ana watoto wanne. Nauliza Sheikh Musa, janaba ni nini? Bora hata angeuliza hivi janaba inaogwa vipi? Unaogaje janaba mtu? Ilikuwa ni swali kidogo lina maana kwamba pengine huyo hajajua kuoga, janaba yenyewe hajui. Ana watoto wanne. Hadithi nyingine, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoinukuu mwanzoni, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah amempendea khairi, amemtakia khairi, yule ambaye Allah humtakia khairi yeyote, Allah ambaye humtakia khairi basi humfahamisha katika dini. Yaani ukiona wewe Muislamu unajua masala ya dini, sasa hizi ibada unazifahamu vizuri, basi Allah anakupenda kuliko watu wengine. Anasema walfahamu fi dini idha badaa mundhu sighar kana athbat wa aqwa. Ufahamu katika dini unapoanza, unapokuwa bado mdogo, inakuwa ni bora zaidi na unakuwa ni mtu mwenye nguvu. Ufahamu huo unakuwa una nguvu na ni bora. Anasema aqwalul ulama, Ibn Jauzi, alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajari. Ana mfano wake huyu, anasema Imam Al-Jauzi kwamba elimu utotoni sawasawa na nakshi, kupiga ile rangi ya nakshi kwenye jiwe.
Haitoki hiyo. Yaani kitu ambacho kimekorea. Mtoto anapohifadhi kitu si kama wewe, atafanya michezo michezo, atafanya hiyo, lakini bado atakuwa na kumbukumbu. Kwa sababu gani? Kile haijawa na mambo mengi. Lakini leo nyinyi mmeona mtoto anapofika tu kuwa na akili zake timamu, ustadhi ampati, ustadhi ampati. Mtoto anapokuwa na miaka 3 mpaka 4 mpaka miaka 6, hapo tunawasumbua walimu wetu. Ustadhi, hata huyu anataka aende na ndugu yake, ustadhi analia, hebu ambatane bwana, nitamlipia bwana ada, sijui nitafanya nini, achukue fomu. Subiri huyo mtoto wakati akili ya kuanza kumaki vitu, huyo mtoto ameanza kupambanua haki na batil, kwamba hiki ni kirefu, hiki ni kifupi, haya maji, hii ni juisi. Basi ustadhi anaambiwa, unajua sasa hivi tunabanwa masomo kule serikali. Yani akili za kusoma dini ndio serikali tena. Na juzi wakati ajawa na akili kupuuzia dini. Na nishazungumza hapa katika mambo ambayo ni i'rad, kufuru i'rad, la yataallamuhu, la yataallamu din wala ya'malu bihi. Mtu kutosoma dini, kutoifanyia kazi, kutokaa na maulama, kinyume chake kuwasengenya na kuwabeza watu waliosoma dini. Kwa hiyo anapofika tu darasa la 4 pengine la 7, ustadhi mtoto huyo ampati tena, huyo anakwenda masomo ya sekondari. Na Allah wahifadhi hawa wanaojenga mashule wakayaita mashule ya Kiislamu, japo mimi mengine naita mashule ya Waislamu, kwa sababu ile shule, ili shule iwe ya Kiislamu, kinachofundishwa ndani kiwe ni cha Kiislamu. Mashule ya Kiislamu yapo, hatukatai, yapo, zipo shule wallahi mashallah, ukifika kweli wanajitahidi, lakini mashule mengi si ya Kiislamu bali ni ya Waislamu. Kwa nini tunasema mashule si ya Kiislamu, ni ya Waislamu? Waislamu wanaweza wakakosea, ila Uislamu haukosei. Ila Muislamu anakosea. Muislamu anaweza akafanya makusudi, ila Uislamu hauwezi kufanya makusudi. Sasa atakudanganya pale ustadhi huyo anaenda shule ya Kiislamu, akitoka kule ameenda na juzu 5, atarudi na juzu 1. Ada anayolipa ni kubwa, mwalimu yeye kanzu anayovaa hapa ni viraka. Ndugu zangu katika iman, anasema alilmu fi sighari kanakshi ala alhajari, kama nakshi kwenye jiwe, basi ni sawasawa na elimu. Yani maana kitu kikiingia hakitoki, labda aje baadaye afanye maasi, basi elimu inakimbia. Kwa sababu gani? Imam Shafi ametuthibitishia kwamba Sheikh Waqi mwalimu wake alimwambia, fa'lamu anna ilma nuran wa nur Allahi la yuhda au la yu'ta lil'asi, elimu ya Allah ni nuru na nuru haiwezi kukaa kwenye kifua cha mtu ambaye anamuasi Allah tabaraka wa taala. Na Allah anathibitisha hili, Allah anathibitisha maneno ya Imam Shafi. Imam Shafi maneno haya aliyoyanukuu kwa mwalimu wake Waqi kwa kusema fattaqullaha fayuallimukumullah, aya ya Qur'ani hiyo. Hebu mche Allah mpate kuwa na elimu. Ukimcha Mwenyezi Mungu Allah anakufundisha vitu, na ukiona umepata unafanya maasi bado elimu unapata kiwepesi, hadithi zinahifadhika, Qur'ani unaipata, tafsiri, sherhi za hapa na pale, mambo ya kidini unapata, lakini ujue kwamba walqur'anu hujjatun laka au alaika, Qur'ani inaweza ikawa mtetezi au ikawa ni dhidi yako. Kwa unapata elimu ambayo kesho elimu hiyo itakusuta. Hiyo ndio elimu ambayo inaitwa elimu ambayo haina baraka ndani yake, na Allah atuepushe na elimu ambayo haina baraka ndani yake. Ndugu zangu katika imani, anasema ay yuthbitu wala yunsa. Naona maksudi yake mtoto huyu huwa thabiti na wala asahau hivi hivi. Maneno mengine ya Imam Shafi anasema rahimahullah, taallamtu alqur'ana wa ana ibn 7 sinina. Subhanallah, mimi Imam Shafi asema mwenyewe nimesoma Qur'ani, nimehifadhi Qur'ani, nimejua tafsiri ya Qur'ani kuanza juhudi yake nikiwa mtoto wa miaka 7. Walhadithu, ama upande wa somo la hadithi, kujua hadithi za Bwana Mtume, kujua. Na tukisema hadithi, kuna acha somo la hadithi kwamba hizi ni hadithi, nasoma Riyadhus Salihina, nasoma Miatul Hadithi 40 nayo, acha somo hilo.
Kuna somo linaitwa mustalahul hadith. Mustalahul hadithi ni nini? Mustalahul hadithi ni kujua hadithi hii ipo katika level gani. Je, hadithi hii ni hasan? Hadithi hii ni sahih, hasan sahih, hasanul ghairi, au ni hadithi maudhu iliyotungwa? Wale wapokezi wako vipi? Walikuwa wana illa, wana vigonjwa gani? Walikuwa wamekamilika? Kwa sababu unakuta hadithi nyingine wamesimulia watu 8, kwenye watu 8 kuna mmoja hakuwahi kukutana na mwenzake, lakini wanadai wamekutana. Kwa hiyo hadithi inachambuliwa vizuri tu. Kwa hadithi nyingine ni ahadi, hadithi ya mtu mmoja tu, kama ilivyopokelewa katika hadithi ambayo ni ahadi, hadithi mashuhuri, hadithi ya Umar ibn Khattab, ile hadithi ndefu kabisa ile hadithi inaitwa hadithi mashuhuri, hadithi Jibril. Hiyo ni hadithi ahadi, kaisimulia sahaba huyu tu ambaye ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa kuwa ni sahaba thika, si mwenye uongo, ni mjuzi, ana akili nyingi, ana elimu kubwa. Hadithi ikachukuliwa na ikafanyiwa kazi, bali ni maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa akiyajibu maswali yale kupitia maswali ya Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo unaposikia Imam Shafi anakuambia na nikasoma elimu ya hadithi wa ana ibn ashar, aliyakuwa mimi ni mtoto wa miaka 10, si hadithi tu kuisoma akaitafsiri akaondoka, aliifahamu vizuri, inabidi ifanyweje kazi. Hiyo ndio inaitwa Waarabu maulama wanasema ilmu rijal. Hiyo ndio elimu ya kiume, elimu ya wanaume, sio kujua suratul Fatiha tu kainama ukainuka, la. Kwa hiyo Imam Shafi'i rahimahullah anasema ta'allamtu alqur'ana wa ana ibn 7 sinin, nimesoma Qur'an nikiwa na umri wa miaka 7. Swali Waislamu, wazee wangu, Waislamu wenzangu, leo we mtoto wako wa miaka 7 anajua nini katika dini? Huyo anasema amesoma hadithi ana miaka 10. We mwanao leo wa miaka 10 anajua nini katika dini? Acha mwanao, we mwenyewe unajua nini kwenye mada ya hadithi? Hadithi alizozipokea sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira, maarufu Abu Huraira, jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, zinazidi hadithi 5000. Hadithi za Mtume 5000. Wewe katika hadithi 5000 kichwani unajua hadithi ngapi? Kwa kutizama tu unajua hadithi ngapi? Mada hii ni kubwa, pengine mwasilishaji ndiye mdogo ambaye hajafahamu vizuri. Lakini ndugu zangu katika imani, kusoma dini ni utukufu. Kusoma dini kuna vuta riziki. Kusoma dini kuna heshima. Kusoma dini kuna thawabu, kuna pepo. Lakini pia anasema kusoma dini kuna heshima ya juu ambayo yeyote mwingine hapati. Leo kijana wako aliyesoma dini, hata Allah amnyime riziki, hata Allah amnyime mtoto, hata Allah amnyime sijui kitu gani, maneno yake utayasikia mazuri. Atakwambia qadarullah wama shaa faala. Kwa nini amesoma dini? Ile dini imeshamfua ile, ameshatakata huyu. Mvua ikikosa anajua ni Allah, kama sio madhambi ya watu anajua ni Allah huyu. Jua likiwa kali anajua ni Allah, au ni kadari ya Allah, au ni madhambi yetu, wala babaiki, wala babaiki. Sasa akikosa dini, sasa kila kitu yeye ni tabu kwake, kila kitu yeye ni mzigo kwake. Kusoma dini wallahi, kwanza kaburini hakuwezi kuulizwa maswali ya kidunia. Elimu hii ya kidunia, na taishia hapa. Elimu hii ya kidunia Waislamu imetungwa na watu, maprofesa, wanadamu, madokta, wametunga syllabus hii, mitaala tunasoma. Hawa watu waliotunga hii mitaala ambayo tunasema yule profesa yule ana elimu kubwa yule, huyu kadhalika huyu. Hawa watu wanaenda chooni kama sisi. Hawa watu wanasinzia, hawa watu ni madhaifu, hawa watu wanafariki, hawa watu wanasahaulika moja kwa moja. Lakini angalia utukufu wa elimu ya dini. Kwanza elimu ya dini kama tulivyoeleza jana katika khutba yetu ya Yaumul Juma kwamba ni maneno matukufu kutoka kwa mtukufu ambaye huwezi kumfananisha na yeyote ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Qur'an, hata hadithi, mtume hawezi kuongea maneno japo ni maneno yake mpaka awe ameelekezwa au anatafsiri jambo ambalo linaendana na maneno ya Allah, kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa In huwa illa wahyu yuha. Kwa sababu gani? Allamahu shadidul quwa. Muhammad hawezi kutamka kwa matamanio ya nafsi yake. Anachokitamka Muhammad pia ni wahai. Hadithi za Mtume ni wahai pia. Kwa hiyo kumbe msomi wa dini anachokuwa amebeba kifuani mwake si maneno ya mtu, ni maneno ya Allah. Sasa unaonaje hakuna mkubwa kuliko Allah, afu wewe umebeba maneno ya huyo, wewe ni mtukufu pia. Allah mwenyewe anasema kwenye hadithi al-Qudus. Tukisema hadithi al-Qudus ni hadithi gani? Ni hadithi ambayo matamshi ni kupitia Mtume, ila maana ya maneno yale moja kwa moja ni kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? Allah anasema mimi Allah nina aibu kuchoma mwili ambao ndani ya kiwiwi hicho, ndani ya kifua hicho kuna maneno yangu. Mtu aliyesoma maneno ya Mwenyezi Mungu, hata Allah kumuunguza moto anasema nina aibu, nina aibu. Huyo ni Allah ana aibu kuchoma mtu ambaye kwenye kifua chake amehifadhi maneno yake. Sasa wapi na wapi msomi wa dini na msomi wa dunia? Na tukisema hivi mzee mkasema kwamba waliosoma dunia hawana maana. La, Allah anamwambia Muhammad, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau nafasi yako, sehemu yako katika dunia. Hebu jua mitishamba ni jua mitishamba ujitibu. Naona jua kutengeneza kitu fulani, jua hili nguo zitatengenezwaje. Lakini wakati mnafanya yote hayo, mjue elimu ya dini ndio bora. Hata kaburini uweze ukaulizwa Kiingereza, kwa nini ukufahamu wewe? Kwa nini ukujua labda hesabu wewe? Lakini utaulizwa ma rabbuka, mola wako ni nani? Unasemaje kuhusu huyu mwanaume Muhammad huyu? Unasemaje? Huone watu wanapopata taabu sasa. Ha ha la adri, sijui. Afu na wenyewe wanakujibu hivyo hivyo, la dalaita wala taraita, la dalaita wala talaita. Ujui sawa, lakini ukutaka kujua ulifanya upuuzi katika dini wewe. Kwa hiyo elimu ya dunia ni bora, ila ya akhira ni bora zaidi. Ndugu katika imani, kama tulivyosema, tulikuwa tukihusiana na kuhusiana na ilmu ya dini kwamba ina nafasi kubwa, bali mtu mwenye elimu ya dini ni mtu mtukufu, anaombewa dua na kila kiumbe, bali siku kaburini utaulizwa maswali yanayohusiana na dini, sio dunia, bali siku ya Kiyama ndio bora zaidi, lakini muda hautoshi. Kuna fadhila za aliyesoma Qur'ani kwa kuhifadhi, aliyesoma kwa kutizama, wazazi wake, mwalimu wako atakuwa na nafasi gani aliyekufundisha dini? Bali mwalimu wa dini ana nafasi ya mzazi. Japo leo wamehamisha, anasema unajua mwalimu, unajua teacher ni nafasi ya mzazi. Unajua teacher ni nafasi ya mzazi, madam si nani si sawa, alikusudiwa nani? Hilo ni la dini hilo haswa. Shekhe ndo ana nafasi ya mwalimu wako, ustadhi wako ana nafasi ya mzazi wako. Mtu anayekufundisha kuepukana na moto ukakutana na pepo, huyo mtu ni mdogo.
Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam, billahi tawfiq. Kwa ni muda ambao